Karibu msikilizaji na mtazamaji wa 49 Media. Leo ninakuletea historia fupi ya mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka nchini Rwanda alimaarufu kama Israel Mbonyi. Cha kufanya subscribe na utani on notification ili uwe wa kwanza kujipatia update mpya mpya mapema. Israel Mbonyi alizaliwa mnamo mwaka 1992 tarehe 20 Mei nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini alikulia Rwanda tangu utoto akiwa na umri wa miaka 2. Mama yake alikuwa ni Mtanzania. Kongo lugha yake Kilingala, lakini alikulia Rwanda na familia ya Kristo. Alianzisha mziki akiwa darasani katika idara ya mziki Musanze iliyoko Rwanda, akijifunza kupiga gitaa na kuwa mwanafunzi wa kipekee aliyehitimu kati ya wanafunzi 30. Albamu yake ya kwanza inaitwa Number One ilitolewa Machi 10, 2014 ikiwa na nyimbo kama ya Nkuyeho Urubanza na nyingine inayoitwa Mukiezi na nyingine pia inayoitwa Ndanyuzwe na nyingine pia inayoitwa Agasambi. Vile vile hadi 2023 alitumia Kinyarwanda tu, lakini alipenyeza kinywa baada ya kutangaza wimbo wake maarufu kwa Kiswahili unaoitwa Ninasiri Juni 26 mwaka 2023. Nyimbo hiyo ikampeleka moja kwa moja kwa hadhira kubwa Tanzania, Kenya na maeneo mengine. Maamuzi yake yaliendelea lenye mafanikio na kuunganishwa na Swahili Gospel kupitia nyimbo za Nitaamini Novemba 23, Malengo ya Mungu Desemba 23 na Sikiliza ambayo ilitoka Februari 24, ambayo ilipewa tuzo ya Best Entertainment Gospel Song kwenye Tanzania Gospel Music Award mwaka 2025. Ametambuliwa na kupigiwa mstari katika tuzo kama Groove Award Rwanda, African Entertainment Award USA 2020 na kushinda nyimbo bora na msanii bora kwenye Isango na Muziki Awards 2023. Julai 24 alifikia idadi ya mamilioni ya subscribers YouTube ya zaidi ya milioni 1 wanachama. Mbonyi ana shahada ya pharmacy kutoka India na anakaribia kumaliza masters degree in public health. Pia ni shabiki wa michezo ya kikapu na muziki, akijivunia kuwa msomaji wa vitabu vya aina zote kama alivyosema, ikiwa sitakuwa mwanamuziki ningekuwa mchumi wa afya. Israel Mbonyi ni mfano wa msanii mwenye imani ambacho kimeibuka na ujumbe wa matumaini kupitia nyimbo zake kuanzia Rwanda hadi hadharani ya Afrika Mashariki. Mziki wake umeenea kutokana na uhalisia, utajiri wa maneno na uwezo wa kuunganisha watu kupitia lugha na ujumbe. Hivyo usisahau kusubscribe na kutani on notification ili uwe wa kwanza kujipatia stori mpya mpya kutoka hapa 49 Media. Asante.